Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Yohana 9 mstari wa 14 nao unasema, nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kufumbua macho.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 96 mstari wa kwanza nao unasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Nenda kuleta neno kutoka Zaburi sura ya kwanza. Neno inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani penye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na kila alitendalo wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, wao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anajua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amina.
Nitaenda kusoma neno la Mungu kutoka Zaburi 23, nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia zake kwa ajili ya jina lake. Nami nijapopitia katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yupo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana Yesu asifiwe. Zakaria sura ya kwanza. Katika mwaka wa 8 mwezi wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii kusema, Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Hivyo basi uwaambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Nanyi msiwe kama baba zenu ambao manabii wa zamani aliwalilia akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikiliza wala hawakusikia, asema Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakwenda kusoma neno katika kitabu cha Mithali sura ya 3, nayo inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka, uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mfupani mwako. Mheshimu Bwana kwa moyo wako wote na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mwanangu, usidharau kurudiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ni ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Yeye ni mti wa uzima, anaheri kila mtu ashikamanaye naye.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa. Naleta neno kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 24, nao inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala kuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki za Mungu na wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafuta uso wako, Ee Mungu wa Yakobo.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Naleta neno kutoka kwenye kitabu cha Yoeli. Neno lililomjia Yoeli mwana wa Pethueli. Sikieni enyi wazee, sikieni enyi wenyeji wa nchi. Je, mambo haya hayakuwako katika siku zenu au katika siku za babu zenu? Waarifuni watoto wenu, waambie watoto wao, na waarifuni habari yake watoto wenu, na waambie watoto wao, na watoto wao waambie kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Levukeni enyi walevi, maana divai mpya. Levukeni enyi walevi, pigeni yowe nyote mnywao divai mpya, maana divai mpya imekatiliwa mbali na vinywa vyenu. Imekatiliwa mbali na vinywa vyenu. Maana taifa limepanda juu ya nchi yangu, nalo lina nguvu tena halina hesabu. Meno yake ni kama meno ya simba, na magego yake ni ya simba mkubwa. Ameuharibu mzabibu wangu, ameuvunja mtini wangu, ameimbua magamba yake, ameuangusha chini, na matawi yake amefanya kuwa meupe. Omboleeni kama mwanamwali avae magunia kwa ajili ya mume wa ujana wake. Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji imekatiliwa mbali na nyumba ya Bwana. Hao makuhani wahudumu wa Bwana wanaomboleza. Shamba limeharibika, shamba limeharibika, nchi inaomboleza, nafaka imekauka, divai mpya nayo imekauka, na mafuta yamepunguka. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 126 nayo inasema, Bwana aliporejea mateka Sayuni tulikuwa ndoto, ndipo kinywa chetu kilipojaa kelele za shangwe na ulimi kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana ametutendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahia. E Bwana, warejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Ingawa mtu akiondoka akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za shangwe azichukuapo miganda yake. Amina.